Tuna wiki sisi tunaandaa kwa ajili yako.
Leo sio paredi, leo sio paredi ya ubingwa, ila ni mapokezi ya msemaji wa klabu nambari 1 Tanzania, Ali Kamwe.
Kama mashabiki waliojitokeza kwa ajili ya kumpokea msemaji wao.
Habari za saizi wananchi, wale wageni karibuni sana. Hii ndio ofisi ya katibu.
Pale kwenye vikombe, kwenye ile kabati la makombe yale 29, unaona basi.
Habari za saizi wananchi, wale wageni karibuni sana. Hii ndio ofisi ya katibu tawala wetu kaka yetu Olvyvanus Thomas Paul, na kwa muhtasari tu, hili ni jengo la mkuu wetu wa wilaya na huyu ndio mwenyekiti wa lile tamasha la Mafia Island Festival. Lengo ni tamasha. Kwa hiyo ndani ya tamasha tukasema tutafute vitu vya kulinogesha tamasha likae vizuri. Mheshimiwa tukajadiliana naye, bahati nzuri akasema tuna uwezo wa kuleta watu mbalimbali akiwemo msemaji wa wananchi. Pamoja viongozi wetu hao hatujui kama ni wananchi au timu zingine, lakini hiyo hatujali sana, lakini naamini tunaenda vizuri. Sasa baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Katibu Tawala, hiyo tuna kazi nayo hiyo mkuu. Mheshimiwa Katibu Tawala, jamani, Katibu Tawala ni msomi mwenzetu na sawa. Mheshimiwa Katibu Tawala, sisi tunakushukuru kwa kutualikia kaka yetu Ali na amefika. Mengine mengi tutajadiliana, lakini tumeona busara tuje kwako, tuje tukukabidhi mgeni wako. Baada ya hapo, tutaomba utaratibu na sisi tukaendelea na utaratibu mwingine. Tukitoka hapa, kutokana na ratiba ilivyo, tutaenda naye tu pale kwenye kiwanja chetu akakione cha wanayanga, kisha tutakukabidhi. Baada ya muda, tutarudi kwenye tukio la chakula. Baada ya hapo, tutaomba mwongozo wako. Na hawa mbele yako ni viongozi wa Yanga kutoka mkoa wa Pwani, sawa, akiongozwa na mwenyekiti pale, pia ni ndugu yetu wa Mafia. Mwenyekiti, mkono kidogo akuone. Huyo mwenyekiti wetu wa Yanga. Lakini kuna uongozi wa mkoa, naomba tunyooshe mikono wakanda na kusudia ule, sawa, na mzee wetu hapa, kwa hiyo na watu wengine wengi. Kwa hiyo jamani, karibuni na hadhara hii sasa utawala ni kwako. Jamani, mimi kwa majina naitwa Omar Sharifu, ni mwenyekiti wa kamati ya mipango wa Yanga tawi la Mafia, lakini sambamba na hilo mimi ni katibu wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia ambaye tena ni naibu waziri wa elimu. Karibuni sana kakaangu wale, karibu. Tumefurahi kuwa na nyinyi. Naamini lengo na madhumuni ya kuja kwenu Mafia Island Festival litakaa vizuri. Mheshimiwa Katibu Tawala, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nawashukuru sana wanayanga kwa kuja na kwanza kukubali ombi letu kama wilaya, kwa sababu mimi nilipofika hapa Mafia, kati ya kiu ambayo niliona kubwa sana ni hamasa ambayo wanayo wananchi kwenye kisiwa cha Mafia. Nilipoteuliwa tu, tukio la kwanza kuna nalo ilikuwa ni wiki ya wananchi ambayo niliona hamasa yake ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo haikuniwia wasiwasi kusema kwamba uongozi wa juu wa klabu ya Young African uweze kuja hapa Mafia, na ndio maana nikaona kwamba ni vyema tumwalike ndugu yetu kakaangu hapa Ali Kamwe aweze kuja kujumuika na wananchi wengine wa kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo hongera sana. Kikubwa nachotaka kusema kwamba kwa upande wa Mafia Wananchi wako vizuri, wako vizuri, na naweza nikasema kwamba wako vizuri kuliko hata majirani. Pasipo kusema, pasipo kukiri imani yangu ni ipi, lakini niseme tu nikiri kwamba wananchi kwa upande wa Mafia wako vizuri kuliko majirani. Lakini swala lingine ni kwamba upande wa Yanga kuna shughuli ambazo wanazifanya hapa kwenye kisiwa cha Mafia ambazo zina sio tu kwa sababu ya lengo la ushabiki, bali pia inagusa jamii. Kwenye wiki ya wananchi nilishuhudia kuna mengi ambayo waliyafanya mazuri, lakini pia hata muda huu kama ulivyosikia kwamba wana project yao ya kiwanja, waone kwamba ni klabu ambayo wanahitaji pia maendeleo. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini swala lingine kupitia festival, naomba niwashukuru uongozi wa Yanga wa kanda ya hii Pwani, kuanzia ngazi ya mkoa na kanda mpaka tumemwona mzee wangu Mzee Mpili, naishia tu kumuona kwenye social media, leo nimebahatika kukutana naye. Kwa hiyo Mzee Mpili, ile kauli mbiu yako ya kwamba Yanga ina watu, kwa kweli nimekuona kwa leo una watu. Kwa hiyo karibuni sana, pamoja na mwenyekiti mzee wangu, karibu sana, na wengineo. Namuona mpaka mzee wa Kigelegele amefika Mafia. Kwa hiyo kiukweli wananchi inaweza kusema kwamba wamekuja kuiheshimisha Mafia Island Festival. Festival yetu imeheshimishwa sana na wananchi, kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo brother, karibu Mafia. Njoo ushuhudie Papa Potwe kama unavyomuona hapa, hii ni sanamu tu. Kwa hiyo mtuwakilishe vema, kwa sababu mmekuja huku kwa wazee. Basi naamini hata tarehe 30 kupitia mechi itakayochezwa hapa Tanzania ile ya marudio, basi tuseme likapigwe soka la Papa Potwe. Kwa naamini kabisa soka la Papa Potwe ndio linalofuata sasa hivi. Na utufikishie kwa salamu kwa Engineer Hersi, rais wa Yanga Club Africa, kwamba Mafia wamebariki mechi ya tarehe 30 kama soka la Papa Potwe. Kwa hiyo hii salamu imfikie kabisa Engineer Hersi kwamba wana Mafia wanasema tarehe 30 theme ya hiyo soka ni soka Papa Potwe, kwa sababu tarehe 30 ndipo Mafia tunaweka kilele cha kufanya tamasha la kwanza la utalii ambalo halijawahi kufanyika tangu enzi za mababu zetu. Ndio kwanza tunaanza tarehe 30. Tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo hivyo huku sisi tukiwa tunaadhimisha, basi na Yanga Africa nayo inafanya jambo lake. Kwa hiyo huku sisi tunaadhimisha Papa Potwe na Dar es Salaam pale linapigwa soka Papa Potwe. Kwa hiyo hiyo iendeo na Yanga kwamba hii bwana isitokee kauli mbiu nyingine. Wana Mafia tayari wameshaibariki, kina Mzee Mpili wameshaipa baraka, na mizimu yote ya Mafia inaibariki hiyo mechi ya tarehe 30 ya kwamba ni soka Papa Potwe. Yes. Kwa hiyo kaka, karibu sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Olvanus Paul Thomas, leo alhamdulillah nakujua kwa majina matatu. Mara nyingi namjuaga tu mheshimiwa kwa jina la Olvanus. Leo nimeingia ofisini kwake nimefahamu kwa majina matatu, Olvanus Paul Thomas. Niseme asante sana kwa niaba ya viongozi wangu hapa wa Young Africans Mafia, lakini pia kanda yetu hii, kwa niaba pia ya uongozi kutoka makao makuu, rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji, tuseme asante kwa kuichagua klabu yetu ya Yanga kuwa sehemu ya shughuli hii kubwa ya kiutalii kwenye kisiwa chetu cha Mafia. Kama ni mara ya kwanza inafanyika kwenye historia, maana yake umetuheshimisha klabu yetu kuweka alama kwenye sherehe hizi, maana historia itakapokuwa inakwenda miaka na miaka miaka na miaka, wakiwa wanakumbuka sherehe hizi za kitalii hapa Mafia, kama kuna timu itaguswa basi hiyo timu itakuwa Yanga. Kwa sisi tunasema asante kwa nafasi hii na tumeipokea kauli mbiu yako ya soka Papa Potwe, na mimi niseme Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Jumamosi pale Azam Complex soka Papa Potwe itapigwa kweli kweli.
Ndio huyo hapo unamuona mbele.
Najua wananchi wa Mafia pengine wana shauku na hamu ya kutaka kujua upande wako, na mimi niwaambie wananchi, mheshimiwa ni mwananchi mwenzetu. Kama huwa anafanya jitihada za kujificha ficha, basi leo nimwambia mheshimiwa ni mwananchi mwenzetu, ni mtu ambaye amekuwa akiipenda sana hii klabu yetu ya Yanga, na hata ilipofika wakati wa kuchagua klabu gani iwakilishe, akaona aende nyumbani. Kwa sisi tunakupongeza kwa hilo, na tunakuhakikishia sisi kama klabu Young Africans, huu utakuwa mwanzo wa mahusiano mazuri kati ya klabu yetu na ofisi yako, lakini pia na wananchi wa Mafia. Mara ya mwisho kiongozi wa makao makuu kufika hapa alikuwa mwenyekiti wetu Shindo Mbete Msola, na leo nimekuja mimi hapa afisa habari wa hii timu. Kwa hiyo naamini awamu ijayo inshallah rais wetu, makamu wa rais na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji pia watafika hapa kukitembelea kisiwa chetu na kuja kuwasalimia wananchi. Sisi tunashukuru kwa nafasi hii na tukutakie kila la heri kwenye tamasha lako ambalo umeliandaa, na naamini salamu hizi sasa zinafika moja kwa moja kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa atafahamu kwamba Mafia alileta jembe. Mafia alileta mtu ambaye amekuja kukitangaza kisiwa chetu na amekuja kuiheshimisha ardhi hii ya Mafia ambayo miaka na miaka ipo, lakini watu wamekuwa hawaifahamu. Kwa hiyo kwa matamasha kama haya, kwa vitu vizuri kama hivi vinavyoandaliwa, sisi tupo tayari kutoa ushirikiano kwenye ofisi yako mheshimiwa. Wakati wowote ukihitaji klabu yetu tutakuja hapa. Kama kuna uwanja kidogo hapa upo, tutakuja kutwanga siku moja hapa. Kina Aziz Ki wakaja hapa, kina Pacome wakaja kutembea. Sababu nakumbuka mara ya mwisho nazungumza na kocha aliondoka, Nasreddine Nabi, wakati tunakwenda kwenye fainali Algeria. Aliniambia moja katika vitu vitakavyomrudisha Tanzania ni kuja kuwekeza, na uwekezaji aliokuwa anaofikiria ni kuja kuwekeza ndani ya kisiwa hiki. Sijui alifahamu vipi Mafia, sijui alifahamu vipi, lakini ilikuwa ahadi yake ambayo aliniambia kwamba siku moja nitarudi Tanzania na nitakwenda kuwekeza kwenye kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo maana yake hata wageni ambao tunawaalika kwenye taifa letu kupitia klabu yetu ya Yanga wanakifahamu kisiwa chetu, lakini bahati ya kufika ilikuwa bado hawajapata. Kwa naamini inshallah kutokea sasa hivi milango imefunguka, tuna watendaji kama hawa wachapakazi, klabu yetu itakaribishwa tena hapa na tutakuja kwa ajili ya shughuli nyingine za kijamii na shughuli nyingine za kimpira. Asante sana mheshimiwa.
Bwana, unajua hii kauli mbiu haiendi bure. Unajua hii ni zawadi mpelekee Rais wa Yanga, ikawekwe pale kwenye makao makuu ya Yanga African. Hii sanamu ya Papa Potwe tunaienzi kabisa, hii nini? Soka Papa Potwe. Kwa hiyo bwana, hii hapa kama nilivyomwenzi mimi hapa, tunahitaji tumuone kwenye meza ya Engineer Hersi au pale kwenye vikombe, kwenye ile kabati la makombe yale 29, unaona, basi nayo huyu akawakilishe pale.
Watu wanaogelea nayo.
Hii ni Papa Potwe, Whale Shark, papa mstaarabu, samaki mkubwa ambaye unaweza kuogelea naye, ni fahari ya dunia. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo wanapatikana kwa wingi duniani zaidi ya Mafia, na tupo kwa ajili ya kumnadi. Na kwa sababu logo kubwa ya Da Young African imenadi vivutio vingi vya Tanzania, na kwa fahari na heshima iliyopo, basi tunaikabidhi hii. Kwa hiyo niseme wazi kwamba sio tu kauli tu ambayo imetoka mdomoni kwamba tarehe 30 kwenye ile mechi iwe ni soka Papa Potwe, bali ninamaanisha na hii mpelekee Engineer Hersi, mwambie bwana, wana Mafia hii mechi wameikabidhi kwa kuwa ni soka Papa Potwe, na tunaamini kabisa mtawaadabisha wale Waarabu. Kwa hiyo hii ni zawadi yenu. Asante sana.
Shukrani sana mheshimiwa, shukrani. Na hii bwana haitaanzia kwanza ofisini.
Asante sana.
Inshallah itaanzia pale Azam Complex mwenyewe. Atakwenda pale. Atafika pale na wananchi watamuona na soka litapigwa, soka Asante sana.
Yes. Papa Potwe. Soka Papa Potwe. Yes.
Asante
Asante.